Hakuna mashine ya x-ray. Uongo kweli? Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Mpanda, naomba niwaambie, kwenye ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2021 na 2022 inasema katika hospitali ya rufaa ya Katavi kuna vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.6 ambavyo vimenunuliwa lakini havitumiki. Sio kwamba ni vibovu, ni vipya, viko store, havitumiki. Na vifaa hivyo ni kama ifuatavyo, naomba niwasomee. Kuna x-ray, kuna vifaa vya ICU, kuna ultrasound za kidijitali, kuna vifaa vinaitwa vifaa vya telemedicine na vina thamani ya shilingi bilioni 2 na laki sita na milioni 600. Sasa ninawaomba kina mama wa Mpanda, kina mama wa Katavi, kesho asubuhi na mapema naomba muandamane kuelekea kwenye hospitali ya rufaa ya Katavi, mkamuulize mganga mkuu wa hospitali, hivi vifaa kwa nini havitumiki na ni vizima? Ripoti ya CAG inasema hivyo. Kwa nini muende Ikonda? Kwa nini muende Muhimbili kufuata huduma ya x-ray? Hii haikubaliki, haikubaliki kabisa. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapo kwa kuwapa taarifa hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti nimnyanyue kaimu mwenyekiti wa baraza la wanawake dada yangu Sharifa Suleiman, tafadhali njoo uwasalimie wanampanda.
Chadema namba moja we.
Mpanda safi! People! Chadema! Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, viongozi wakuu wa chama, itifaki ikiwa nimeizingatia. Ndugu zangu wana Mpanda, mimi nitazungumzia kiufupi lakini kiufasaha kuhusiana na masuala mazima ya kina mama. Ndugu zangu wana Mpanda, hususan kina mama, sisi wanawake tumekuwa mara nyingi tukipiga kura kuwapigia kura Chama cha Mapinduzi, na hii tulikuwa tuna imani nao kama wataweza kutuvusha, lakini kwa kipindi cha miaka 62 sasa tuliowapa ridhaa Chama cha Mapinduzi wameshindwa. Hivyo basi niwaombe sana kina mama muendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi ili kusudi tuweze kuwaletea maendeleo endelevu katika nchi yetu yaliyokosekana ndani ya miaka 62 sasa. Tuikatae CCM, tuendelee kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili kusudi tueletee maendeleo endelevu katika nchi yetu. Kina mama mko tayari? Naomba mpunge mkono kama mtaweza kutuunga mkono. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Ulimi umeteleza kidogo, ila amefanya vizuri. Alikuwa anazungumza, ametokea Zanzibar, wanaita serikali ya mapinduzi. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa nimnyanyue naibu katibu mkuu Zanzibar, na nafikiri yeye hatazungumzia serikali ya mapinduzi Zanzibar. Ndugu Salum Mwalimu, ndugu yangu, karibu uje uwasalimie wanampanda, muda ni mdogo sana.
Moja we. Chadema.
Mpanda mambo. Mambo. Hapana bana, Mpanda mambo. Tuko sawa sawa. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, makamu mwenyekiti wetu wa chama bara, Mheshimiwa John John Mnyika, katibu mkuu wetu, Mheshimiwa Sharifa Suleiman, kaimu mwenyekiti wa baraza la wanawake, Mheshimiwa katibu mkuu Catherine Ruge, katibu mkuu wa baraza la wanawake taifa, na viongozi wenzangu wote, Itifaki nimeizingatia, akiwemo mwenyekiti wetu wa kanda ya Magharibi na mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu na safu yake nzima viongozi wa kanda. Waheshimiwa wana wa Mpanda, kwa kweli nilikuwa nina hamu sana ya kuzungumza na nyinyi. Mara ya mwisho tulipokutana, tulikutana kwenye uwanja wa vita wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Ninakumbuka tulivyokuwa kwenye uwanja wa vita. Mnakumbuka nilipopita hapa kuomba kura za wabunge na madiwani na kumwombea kura Mheshimiwa Lissu nikiwa namsindikiza kama mgombea wa nafasi ya umakamu wa rais, tulichopambana nacho mara baada ya mkutano na hata kabla ya mkutano wenyewe wa kampeni. Mpanda iligeuka kuwa ni uwanja wa vita kweli kweli. Siwezi kuacha kusema tulikuwa na OCD wa hovyo kweli kweli hapa. Tulikuwa na OCD wa hovyo kweli kweli hapa wakati wa uchaguzi, ambaye kwa kweli mpaka leo nikimtafakari sidhani kama alipata kazi kwa uwezo wake.
Zahanati hapa kwetu kwa kweli hatuna.
I come for you.